Mahakama ya Tanzania inashiriki katika maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa Sabasaba mwaka 2025 ni pamoja na wadau wake mbalimbali. Banda la Mahakama ya Tanzania limesheheni watoa huduma kutoka idara na vitengo mbalimbali pamoja na wadau wake ili kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya sheria. Maonesho haya yanafanyika kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, barabara ya Kilwa, Temeke, jijini Dar es Salaam. Karibu. Na hii ndio Sabasaba, yani tarehe 7 mwezi wa 7 2025. Banda la Mahakama ya Tanzania linashiriki katika maonyesho haya. Kama kawaida, tumekuwa hapa tukitoa elimu na masuala mbalimbali. Kumbuka mahakama hii inatoa pia huduma mbalimbali hapa katika maonyesho haya, na tumetembelea baadhi ya idara na vitengo, na kwa sasa hivi ni kupeleke kwenye unaposema mahakama na mahakama kwa kuwa ni mhimili, wapo ambao ndio mabosi wao wa mahakama hapa Tanzania. Kwa hiyo leo tumetembelea kwenye banda la mahakama ya rufani, lakini pia kwenye banda la mahakama kuu masjala kuu. Tuweke vizuri hapo, na baadaye tutakuja kufahamu nini ambacho kinatekelezwa na mahakama hizi. Kwa hiyo wenyeji wangu kwa katika mabanda haya ni Jenikisa Bukuku, yeye ni msaidizi wa kumbukumbu mahakama ya rufani, lakini hali kadhalika mwingine ni mwanamama huyu Yohana Amandus Ngonyani, msaidizi wa sheria wa jaji kutoka mahakama kuu masjala kuu. Mimi niwape kwanza kongole, tangu siku ya kwanza ya maonyesho haya yameanza, wamekuwa hapa wakiendelea kutoa elimu mbalimbali. Jamani, hongereni kwanza kwa pamoja.
Asante.
Asante sana.
Labda nianze na mama Jenikisa. Tunasema kumbukumbu, baadaye uje utuambie kwamba hii mahakama ina kazi gani. Mtu akisikia kumbukumbu mna maana gani?
Tunaposema kumbukumbu ni yale majarada ambayo tunayo katika mahakama ya rufani. Tuna kesi za aina mbalimbali ambazo watu wamekata rufaa kutoka mahakama za chini. Mahakama, tunaposema mahakama ya rufaa ni ile mahakama ya juu kabisa ambayo inapokea rufaa kutoka katika mahakama za chini.
Umegusia hii ndio mahakama ya juu zaidi.
Ndiyo.
Ikoje kimuundo?
Kimuundo, hii mahakama inaongozwa na Jaji Mkuu Mheshimiwa George Masaju. Katika mahakama hii ya rufani inaongozwa na Mheshimiwa George Abad ambaye ndiye mratibu mkubwa katika mashauri ya mahakama hii. Yeye huwa anashughulika kuandaa vikao ambavyo vinaandaliwa katika mahakama hii ya rufani. Mahakama hii ya rufani inapoandaa vikao vyake zinapangwa kesi, zikishapangwa hizo kesi, yeye ndio msimamizi mkubwa katika mahakama hii ya rufani.
Na pengine tutarejea kwako kuja kuona pengine majukumu zaidi ya mahakama hii ya rufani kwa sababu ndio mahakama ya juu zaidi.
Ndiyo.
Tupate salamu kutoka kwa Yohana Amandus Ngonyani, yeye ni msaidizi wa sheria wa jaji mahakama kuu masjala kuu. Unajua kuna mambo mawili hapa lazima tuweke vizuri. Na ndio maana nataka kumuuliza dada yangu Yohana.
Sawa kabisa.
Unaona tuna mahakama ya rufani na huku tunasema mahakama kuu, masjala kuu. Hem, tutengeneze tuelewe vizuri hapa. Tuanzie hapa.
Sawa.
Ile ni mahakama gani na
Mahakama Kuu Masjala Kuu imeanzishwa, imeundwa kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi, kwa mujibu wa ibara ya 108 ndio iliyoanzisha Masjala Kuu ya Mahakama Kuu. Kazi zake kwanza zinaongozwa na jaji kiongozi. Jaji kiongozi ndio mratibu mkuu, ndio msimamizi mkuu wa Mahakama Kuu Masjala Kuu. Pia yeye anavyotenda kazi zake anasaidiwa na msajili wa Mahakama Kuu. Msajili wa Mahakama Kuu kwa sasa anaitwa Chiganga Tengwa. Pia anasaidiwa na mtendaji wa Mahakama Kuu. Mtendaji wa Mahakama Kuu yeye anahusiana zaidi na mambo ya kiutawala katika hii Mahakama Kuu Masjala Kuu. Pia tuna mtendaji wa divisheni. Kwa sasa mahakama zimeanzisha divisheni mbalimbali. Kuna divisheni ya ardhi, kuna divisheni ya kazi, kuna divisheni ya makosa ya uhujumu uchumi, kuna kituo jumuishi cha Temeke. Kwa hiyo hizo divisheni zinasimamiwa na mtendaji mkuu mtendaji wa Mahakama Kuu divisheni ambaye ni kwa sasa anaitwa Mary Shirima. Mahakama Kuu Masjala Kuu pia tutamkuta tuna naibu msajili mwandamizi kwa sasa anaitwa Sundi Fimbo. Yeye anasaidiana na msajili wa Mahakama Kuu katika utendaji kazi. Mahakama Kuu Masjala Kuu inaratibu na kusimamia mahakama kuu zote pia na mahakama zote za chini ili ziweze kutenda kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo kwenye kuratibu na kusimamia kazi za mahakama, pia Mahakama Kuu Masjala Kuu ina majukumu mengine. Mojawapo ni kuratibu madalali wa mahakama, kingine kuratibu na kusimamia mawakili wa mahakama,
Ndio. Simamia.
na pia tunasikiliza mashauri. Hatuna kazi ya kusimamia tu utendaji kazi wa mahakama zingine, lakini na Mahakama Kuu Masjala Kuu tunasikiliza mashauri mbalimbali. Lakini kwetu kuna mashauri machache tu ambayo huwa tunasikiliza. Tunasikiliza mashauri ya kikatiba, tunasikiliza mashauri ya kijeshi yanakuja kwa njia ya rufaa, tunasikiliza pia na mapitio ya mahakama, judicial reviews. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anahitaji, labda kuna uamuzi taasisi yoyote ilitoa maamuzi dhidi yake, hakuridhishwa na maamuzi yale, atakuja Mahakama Kuu Masjala Kuu kwa ajili ya kufungua hiyo mapitio ya mahakama.
Asante dada yangu Yohana. Pengine nirejee kwa Mama Jane Kisa.
Ndiyo.
Tumeona mashauri ambayo yanafunguliwa katika Mahakama Kuu. Kwako Mahakama ya Rufani ni mashauri gani hasa? Yanashughulikaje?
Katika mahakama ya rufani ni rufaa zile ambazo watu wamekatia rufaa ambazo zimekuja pale. Tuna aina mbalimbali za rufaa ambazo zinakuja pale. Kuna criminal appeal, kuna civil appeal,
Yeah.
kuna criminal application pia zinakuja, na kesi za application ambazo kuna watu ambao pengine walitakiwa kufanyiwa utekelezaji katika mahakama kuu wanazileta pale kwa ajili ya kusimamisha ule utekelezaji ambao uko katika mahakama kuu.
Tukiacha masuala ya kiutawala basi, hebu tuangalie maonesho yameanza tarehe 28, leo ni Sabasaba.
Ndiyo.
Wananchi wanaofika hapa, nini mahitaji yao, vipaumbele vyao kuhusiana na ngazi ya juu kabisa ya mahakama hapa Tanzania? Kwako Jane Kisa.
Katika wananchi ambao wanakuja katika maonyesho haya ya 49 hapa Sabasaba, wengi kwa kweli hawajajua utaratibu katika mahakama ya rufani, na wengi tulikuwa tunawaelimisha kwamba katika mahakama hii ya rufani kesi zile za rufaa ni zile ambazo zimetoka katika mahakama kuu, na majaji ambao wanaanza kukaa katika vikao hivi ni kuanzia majaji watatu. Wengi walikuwa hawajui, wanajua kwamba labda ni jaji mmoja ndo atakayehukumu katika ile kesi iliyotoka mahakama kuu. Kwa hiyo wamepata elimu kwamba katika mahakama ya rufani ni majaji kuanzia watatu na kuendelea.
Na mna mpango wote wa kuendelea kuelimisha basi hao wananchi ili waendelee kuwa na hiyo elimu?
Bado tunaendelea kuwaelimisha wananchi ambao wanapita katika mabanda yetu, kuwapa elimu hiyo ya mashauri katika mahakama ya rufani.
Maana maonesho hadi tarehe 13. Kwa hiyo watumie nafasi hii.
Sawa kabisa, sawa kabisa mwana
Hebu tuwaombe watumie nafasi hii, maana ni bahati ya kipekee.
kabisa, na tunawaomba wananchi wapite waendelee kupata elimu katika mabanda yetu ya mahakama ya rufani.
Mheshimiwa Jane Kisa, hapa ni kwenye maonesho tu. Baada ya maonesho elimu wataipata wapi?
Baada ya maonyesho, wananchi kuna njia mbalimbali ambazo wanaweza wakapata taarifa hizo. Wanaweza pia wakafika katika jengo letu ambalo liko pale Dodoma wakapata utaratibu. Pia ni njia mojawapo ya kufanya utalii.
Kabisa.
Lile jengo ni kubwa sana, ni jengo la kwanza katika Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo wananchi tunawashauri wafike pia wajionee kazi zetu za mahakama ya rufaa katika jengo ambalo liko makao makuu Dodoma
Kabisa. Waondoe yale masuala ya zamani ya hofu na mahakama.
kabisa.
Asante. Asante, tutarejea kwako kuhitimisha, lakini tuende kwa dada Yohana.
Ndio,
Umesema majukumu ya misingi kadhaa umeyazungumzia, ikiwemo kusimamia mawakili.
ndio.
Mahakama hii kuu ndio inasimamia, lakini pia inaratibu madalali na nini. Hali ikoje huko mnavyosimamia na kuratibu madalali? Hebu tupe picha.
Kwamba tunaporatibu madalali, kwamba kuna kamati ya uteuzi na nidhamu ya wasambaza nyaraka, madalali na wasambaza nyaraka.
Mnaratibu vipi?
Kwa hiyo kuna kamati hiyo ambayo inawateua sasa hao madalali wa mahakama. Wakikizi vigezo ndio wanateuliwa, kwamba awe raia wa Tanzania, awe amemaliza form 4, awe ana cheti kutoka chuo cha Lushoto. Kuna kozi anatoa ya udalali na usambaza nyaraka. Kwa hiyo akipata kile cheti cha udalali na usambazaji nyaraka kutoka Lushoto ija, kwa hiyo huyo mtu ana qualify kuja kuomba hiyo nafasi ya udalali wa mahakama. Kwa hiyo akishaomba, kamati itakaa, itaweza kuwateua hao madalali na wasambaza nyaraka na kuwaweka kwenye orodha ya madalali. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye kesi yake imesikilizwa, kwa hiyo ile nafasi ya utekelezaji ule ukazaji wa hukumu, kwa hiyo dalali atatakiwa, atapaswa kufanyeje? Kutekeleza ile amri iliyotolewa. Kwa hiyo mchakato ni huo.
Na pengine kwa mtazamaji wa kawaida anasema dalali ni nani? Ni nani huyo dalali? Mwananchi wa kawaida aweze kuelewa.
Ni dalali wa mahakama ndio ambaye anateuliwa na mahakama kwa ajili ya kufanya shughuli za utekelezaji wa mahakama.
Asante sana. Turejee kwako Madam Jane Kissa katika mazungumzo haya. Sasa ni tumezungumzia maoni ya wananchi wanaokuja hapa na hii ndio Sabasaba. Wito wako ni nini?
Wito wangu kwa wananchi, kwanza waelewe kwamba mahakama ya rufaa tuna neno ambalo tunaitumia tunaita FIFO, first in first out. Kwa hiyo mtu anapofungua kesi yake ajue kwamba yeye kama ameanza kufungua ndio yeye atakayetangulia kusikilizwa. Maanake kuna wananchi wengine wanakuja wanalalamika, anasema kwamba mimi kesi yangu labda ni ya muda mrefu, lakini atambue kwamba katika mahakama yetu kesi inayotangulia kufunguliwa ndio itakayotangulia kusikilizwa.
Kwa vigezo vya kufungua kesi ya rufani kwenye mahakama ya rufani, vigezo vyake?
Vigezo vya kufungua kesi katika mahakama ya rufaa ni kwamba atakaposhindwa katika mahakama kuu, inawezekana labda hakuridhika na yale maamuzi,
Na ni ndani ya muda gani?
muda wa siku 60. Pia inategemea wakati mwingine anakuwa mtu yule hajakamilishiwa vitu vyake, labda nakala ya hukumu, proceeding katika mahakama kuu. Kwa hiyo inabidi apewe certificate of delay kwa ajili ya kuja mahakama ya rufani.
Asante Madam Jane Kissa, mamangu, umezungumza vizuri na umekamilisha bila shaka eneo lako kwa sasa hivi, na wananchi waendelee kufika hapa.
Asante. Asante. Nashukuru sana. Amina.
Hebu tumalizie sasa, tukamilishe mazungumzo haya, tuendelee na shamra shamra za ufunguzi wa maonesho ya Sabasaba mwaka huu 2025. Ujumbe wako sasa wa msingi kabisa kwetu sisi.
Ujumbe wangu wa msingi, tunakaribisha wananchi wote wa kutoka nchi mbalimbali, pia na Watanzania wote kwa ujumla kutoka kila kona, kila pembe ya Tanzania. Tunawakaribisha katika maonyesho haya ya Sabasaba ya 49. Kwa hiyo waje wananchi kwa wingi wapate hii elimu, maana huwezi ukaijua Masjala Kuu na Mahakama ya Rufani. Kwa hiyo ukija hapa utaelekezwa, utaelimishwa, utajua mambo mbalimbali ya kazi za mahakama. Karibuni sana.
Haya, naam, hayo ndiyo tulikuwa tukizungumza masuala muhimu kutoka katika maonesho ya 49 biashara ya kimataifa na wenyeji wangu kutoka mahakama ya rufani. Tulikuwa naye Jane Kissa Bukuku, yeye ni msaidizi wa kumbukumbu kutoka katika mahakama hiyo, lakini pamoja naye alikuwa akizungumza Yohana Amandus Ngonyani, yeye ni msaidizi wa sheria wa jaji kutoka Mahakama Kuu Masjala Kuu. Labda la msingi sana wewe mwananchi ambaye hivi sasa shamra shamra za maonesho haya zinaendelea kushika kasi. Kumbuka tu kilele cha maonesho haya ni tarehe 13 mwezi wa 7 2025. Tupo bado hapa banda la Mahakama ya Tanzania kuhakikisha kwamba unapata elimu sahihi pamoja na huduma bora kabisa zinazotolewa na Mahakama ya Tanzania. Hadi wakati mwingine. Asante kwa kutufuatilia. Kwa maoni au maswali, wasiliana nasi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Mimi ni Godfrey Kusolwa, maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa, fahari ya Tanzania.